Mnaohusika, hebu mtoeni nje huyo, anashughulisha watu hapa. Mbebeni, mtoeni nje huko, mtamsikiliza huko nje.
Haya, ngoja tumalizane na huyo, mlete hapa aje. Haya, mleteni huyo aje aeleze shida yake hapa. Haya, huyo mmoja aje basi. Naomba mumruhusu huyo mama, mumruhusu huyo mama. Haya, haya, mama njoo.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninapenda nikujie kwa title isemayo ni uhuru upi wa kuongea ambao Rais Samia ameutoa? Ni uhuru upi wa kuongea ambao Rais Samia ameuruhusu? Kwa nini nimekujia kwa title hii siku ya leo? Ni kutokana na maneno mbalimbali, maneno kadha wa kadha ninayoyasikia kutoka sehemu tofauti tofauti, kutoka maeneo tofauti tofauti kwenye mitandao kwa watu kwamba huyu rais ametoa uhuru wa kuongea, ametoa uhuru wa kuongea. Lakini mi kwa upande wangu, kutokana na hali inayoendelea na upepo unaoendelea na hali inayoendelea katika nchi, mi najua kabisa rais hajaruhusu uhuru wa kuongea, na hili ni swali ambalo lilizidi kupiga kelele sana kwenye ufahamu wangu, kwa sababu kila nikitaka niulazimishe ufahamu kuamini kwamba je, rais ameruhusu uhuru wa kuongea upi? Kwa sababu nikiuona upepo kadha wa kadha, kuna watu wamekamatwa, wakina Mwabukusi walikamatwa, wakatiwa nani maabusu, wakawekwa kizuizini siku 7, wakina Dr. Slaa, wakina Mdude, ambao watu wao ukiona walikuwa wanalalamika, wanaongea, wanatoa malalamiko yao, kwa sababu uhuru wa kuongea ambao mimi nilikuwa najua toka mwanzo kwamba rais ameruhusu uhuru wa kuongea ni ule wa wananchi watoe kero zao, malalamiko yao, dukuduku zao, ushauri wao, pia hata kupongeza pale ambapo serikali inatenda vizuri. Hilo mimi ndo nilikuwa najua huo ndio uhuru ambao rais ameutoa. Lakini mimi ninachokiona sasa sio, kwa sababu nilivyoona tu wamekamatwa wakina Mwabukusi, nilivyoona wamekamatwa wakina Dr. Slaa, nikabaki najiuliza sasa ni uhuru upi kama hao watu baada ya kusikilizwa au serikali hicho kitu ambacho hao watu wamekiongea, serikali itakiwa ijitokeze, ikae chini, iweze kutatua hilo swala ambalo hao watu walikuwa wakilalamikia. Pia ukiangalia Ngorongoro, wananchi wanalia, wanafukuzwa kule, wanapigwa, wanaumizwa. Mbunge wao mpaka amekamatwa kwa kutetea wananchi wake. Mimi nilizani hizo ndo kero ambazo serikali ilitakiwa iende mara moja kule kwenda kujua kuna nini hapa, kwa nini hao watu wanalalamika. Na wale watu ukiona mitandaoni wanaongea, sio kwamba viongozi hamuangalii zile kero, sio kwamba mtazami, kwa ina maana mmefurahishwa na vile wanavyoumizwa. Kwa hiyo mimi nikaja nikajua kwamba uhuru ambao Rais Samia ameutoa, uhuru ambao Rais Samia ameutoa ni ule uhuru wa kupongeza kila kitu, liwe baya liwe la hovyo, ni kupongeza tu, kusema Rais Samia anaupiga mwingi, Rais anaupiga mwingi. Lakini ule uhuru wa kutoa malalamiko, kero na dukuduku ili ziende zikafanyiwe kazi, huo uhuru hajautoa. Mimi hapa nasema huo uhuru hajautoa, hajautoa huo uhuru. Angekuwa ameutoa huo uhuru, tungekuwa tumeshaanza kuona hatua kadha wa kadha zikichukuliwa kwa watu wanaolalamika kuhusiana na vitu kadha wa kadha. Kwa mfano bandari. Bandari hiyo mpaka saizi tunaona kimya. Rais anatuambia mimi nimekaa kimya. Kukaa kwako kimya manake hilo swala wewe hutaki kusikiliza wananchi wako. Hilo swala ni la kwako, hilo swala la bandari, la huo mkataba wa bandari ambao ni mkataba wa ovyo, hilo ni lako, manake mtu asiguse hapo. Kukaa kwako kimya, wewe ndio unayepelekea watu wanaumizwa vibaya kule Ngorongoro, wananchi wanaumizwa kule.
Na ndio maana nakuja nakubali, kuna kauli moja aliongea mtu akasema huyo sio rais wa wananchi, ni rais wa mkataba, ni rais wa wenyewe. Kwa mimi nakuja naona ungekuwa ni rais wa watu ungesikiliza kero zetu. Afu pia kitu kingine ambacho mimi kinaniumiza sana, kuna watu nawasikia wanasema kwamba mnaongea hivyo ni kwa sababu rais ametoa uhuru wa mwenda zake, ametoa uhuru wa kuongea, lakini wakati wa mwenda zake hamkuongea hivyo. Wakati wa Magufuli mlikuwa muongei, aliwakamata hamkuwa mnaongea hata kitu chochote. Lakini mimi najiuliza, mbona Rais Magufuli alitoa uhuru wa kuongea? Mbona alitoa uhuru wa kuongea? Mimi unayeniona kipindi cha corona, wakati naingia Rais Magufuli alikuwepo. Watu tulikuwa tunatoka nje, tunaenda tunaongea, tunakemea, tunasema corona sio ugonjwa. Tulikuwa tunabeba spika kwenda kuhubiri na kusema corona sio ugonjwa. Na tulimuona rais kwa sababu hatukutaka tuendelee kumkemea rais, kwa sababu tuliona rais yuko bega kwa bega na sisi kutaka kutatua hili tatizo, mpaka akachukua hatua ya kwenda kuyapima mapapai akagundua kwamba kumbe huu sio ugonjwa. Watu wakawa wanataka tuende lockdown ili wananchi tufe kwa njaa tukiwa ndani. Rais Magufuli alikataa na watu hatukufa. Akasema nende mkazalishe. Sasa huyo rais tuanze kumlaumu kwa lipi wakati yuko bega kwa bega na sisi kutatua shida zetu? Mnasema kwamba alikuwa hajaruhusu kuongea, mbona tulikuwa tunaongea? Lakini nikupe mfano. Rais Magufuli katika mikutano yake mingi alikuwa anatoa nafasi watu waende wakatoe kero zake mbele zake, na alikuwa anazitatua pale pale. Wakitokea maskari kuwazuia wale watu waliobeba mabango, walio na kero zao, ili wasiende kumuona rais. Rais alikuwa anawakataza wale maskari, anasema waacheni hao, mwacheni tuanze na huyu na huyu. Alikuwa anatatua kero za mtu mmoja mmoja, alikuwa anaenda pale na anatatua. Lakini mimi kuna mkutano mmoja Rais Samia alikuwa akihutubia, mtu anapiga kelele anasema rais nisaidie, rais nisaidie. Rais Samia anasema kwamba haya wakakusikiliza hao, watakusikiliza hao hao. Rais Samia anasema kwamba haya nenda wakakusikiliza. Yaani wale wanaomzuia, kwa sababu wale wanaomzuia huenda ni viongozi ambao wanamuumiza yule mtu au wanawaumiza wananchi. Kwa hiyo wanajua huyu mtu akienda kuongea zile kero kwa Rais Samia, wale watu kazi wanaweza wakapoteza pale, kwa sababu tuliona kabisa kipindi cha Magufuli kuna watu walikuwa wanatumbuliwa ambao walikuwa hataki kutatua kero za wananchi, walikuwa wanaonekana wafai. Lakini Rais Samia hicho kitu alikuwa anakiogopa hicho. Wale waliokuwa wanamzuia ambao Rais Samia anasema nenda wakawasikilize hao, wawasikilize hao hao, nenda wakakusikilize hao hao, wale ndio watu ambao ndio waliokuwa wanamuumiza, kwa alikuwa anataka kuletea wewe, huenda ndio utakuwa na suluhisho la kudumu la moja kwa moja kwa mwananchi, kwa sababu mtu anayekuja mbele kuja kutoa kero zake anakuwa amebeba malalamiko ya wananchi wengi. Hilo ndio tulikuwa tunaliona hata kwa Rais Magufuli. Lakini kwako wewe unayesema kwamba umetoa uhuru wa kuongea, mimi huo uhuru wa kuongea sijauona. Ungekuwa umetoa uhuru wa kuongea, ungekuwa unaruhusu mikutano yako watu wanakuja wanatoa kero zao. Kwa sababu ule mkutano mimi niliumia sana toka ndani ya moyo, kwa sababu ya ule ubinadamu na utu, kumuona mwingine anaumizwa, mimi nilikuwa naumia sana. Yule mtu anapiga kelele, unasema kwamba haya, mtoeni nje huyo, anashughulisha watu hapa, mtoeni nje, nendeni mkamsikilize huko. Nikiangalia hiki kitu ni tofauti na ambacho na kilichokuwa kinafanyika kwa Magufuli. Na wewe umesema kazi iendelee, manake uko kwenye mwendelezo wa utawala wa Rais Magufuli, lakini kwa nini umekuwa kinyume? Ni uhuru upi ulioutoa wa kuongea? Mimi nadhani uhuru ulioutoa ni ule wa kukusifia kwa chochote, wa kusifia utawala wako, hata mabaya, hata mambo ya hovyo yanayotendeka, tu tunasifia tu, tunasema rais unaupiga mwingi. Kwa sababu malalamiko hayo umekataa kuyasikiliza. Umekataa kuyasikiliza. Na kuna taarifa ambazo mimi nimezipata, inaonekana kwamba umetoa amri mkoa wowote mkoa wowote ambao utalikuta bango la malalamiko, utalikuta bango la malalamiko, mkuu wa mkoa yule hana kazi. Hapo hapo hana kazi. Na ni kweli ukiangalia mabango mitaani hayapo, yapo tu mabango ya kukusifia. Huo ndio uhuru ulioutoa wa kusifia tu, kusifia tu hata mabaya na uozo unaoendelea. Sasa kwa mfano Ngorongoro kule wananchi wanalia, wanafukuzwa kwenye makazi yao ambao walikuwepo toka miaka ya nyuma huko.
Leo hii wanafukuzwa Ngorongoro, watu wanalia, wewe rais umekaa kimya. Unataka tuendelee kukusifia kwamba mama unafanya vizuri, mama unaupiga mwingi, nchi imetulia, nchi inaendelea vizuri. Imetulia wapi? Maandiko yanasema hapana amani kwa waovu. Dhuluma kama ile inaendelea, watu wanaumizwa. Ngorongoro kuna watu wameng'olewa meno na maafisa wa hifadhi wameng'olewa, wamepigwa vibaya. Wewe rais upo kimya, wengine wamepotea, hawajulikani waliko. Wewe rais umekaa kimya. Amesimama mbunge wa Ngorongoro kutetea, akakamatwa akawekwa kizuizini. Wewe rais uko kimya. Unataka tuendelee kusifia? Kusifia lipi? Huo ndio uhuru wa kuongea ambao umeutoa? Huo ndio uhuru wa kuongea ambao umeutoa? Huo ndio uhuru wa kukusifia tu, lakini wa wananchi kutatua kero zao, huo uhuru haujatoa, huo uhuru haujautoa kabisa wa kuongea huo. Kwa sababu ungekuwa umetoa uhuru wa kuongea huo, usingewatia kizuizini wakina Dr. Slaa, wakina Mwabukusi, wakina Mdude na yule mbunge wa Ngorongoro, usingewatia kizuizini. Unawatia kizuizini kwa sababu ya yale malalamiko wanayoyatoa, na wewe hautaki kusikiliza malalamiko ya wananchi. Ndipo ninaungana na comment moja niliyoisikia yule mtu akasema kwamba huyo sio rais wa wananchi, ni rais wa katiba, ni rais wa wenyewe. Kwa wapo wenyewe unaowatetea. Na ukiangalia wale mawaziri ambao wanaumiza watu, wanaleta hasara, wanaipatia hasara nchi, au hutaki kuwatumbua na kuwatoa, unasema unawaonea huruma. Wewe ni mama, unawaonea huruma ili familia zao zisije zikapata shida. Sasa yani rais una huruma kwa mtu mmoja, wakati huyo mtu ambaye amepatisha nchi, ameipatia nchi hasara, ni hasara ya kodi za wananchi. Wananchi wengi wanakufa kwa kukosa madawa kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Wengi shule hawasomi, wengine wanafukuzwa shule kwa sababu ya huyo mtu ambaye amepatia nchi hasara ya mabilioni ya fedha ambazo zingeenda kutumika kujenga shule, zingeenda kutumika kuboresha mazingira mazuri ya afya, zingewalipa madaktari na wangefanya kazi vizuri. Unasema kwamba wewe ni mama mwenye huruma. Huruma yako iko wapi mama? Huruma yako iko wapi? Iko wapi kuwaonea huruma mafisadi? Kipindi cha Magufuli alikuwa anawatumbua hao watu kwa sababu alikuwa anaumiza watu. Kitendo cha hao watu kuleta hasara ya nchi, kuleta hasara katika nchi, ujue kuna watu wameumiza huku nyuma, wamejilimbikizia hizo mali. Na kuna mkutano mmoja wewe mwenyewe mama ulikiri ukasema kuna pesa zinapita kwa watu huku, zinapita watu wanaenda wanahifadhi kwenye mifuko yao. Sasa mama, ni uhuru upi ambao wewe umeutoa wa kuonea huruma mafisadi? Kwenye utawala wako saizi tunaona kila mtu anafanya vizuri, lakini si wananchi tunalia, si wananchi huku chini tunalia, tunapiga kelele, hatusikilizwi, hatusikilizwi. Utasema kwamba ni uhuru huo wa kuongea? Huo sio uhuru wa kuongea. Uhuru wa kuongea ulioutoa ni ule wa kusifia kila kitu, hata jambo baya. Kwa mfano mkataba huu tunapiga kelele, mkataba wa bandari tunapiga kelele, wamepiga kelele wakina Dr. Slaa, wakina Mwabukusi. We mama uko kimya na hakuna lolote ambalo umelichukua. Alafu kuna mtu mmoja mimi amenikera. Kuna askofu mmoja ameongea anasema kwamba wewe rais umetoa uhuru katika mkataba, ulitoa uhuru watu wajadili kuhusiana na huu mkataba wa bandari. Ungekuwa umetoa uhuru watu waongee kuhusiana na huu mkataba wa bandari, je, ungewatia kizuizini wakina Dr. Slaa, wakina Mwabukusi waliokuwa wanaongelea kupinga hili? Manake uhuru ulioutoa ni ule uhuru wa kukubaliana na huo mkataba, hata yale mambo ya ovyo ambayo yako ndani ya huo mkataba ni kukubaliana tu kwamba yeye ni hivyo hivyo, kama ambavyo bunge lako hilo la kiuovu linakubaliana tu na kila kitu, linakubaliana na kila kitu. Ule mkataba tunaona kabisa mna mambo ya ovyo. Hata wewe mwenyewe mama ulikiri ukaanza kusema kwamba mimi nimeshangaa hayo mambo yaliingiaje kwenye huu mkataba haya mambo. Wewe mwenyewe ulikiri ukasema mimi nashangaa wamepitisha mambo ambayo kwenye mkataba ni mambo ya ovyo. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu wenyewe kwa mikono yetu wenyewe. Kwa kumbe na wewe mama unakiri kwamba unaiua hii nchi kwa mikono yako mwenyewe. Haujatoa huo uhuru kwa vitu vyote na matendo mabaya na ya uhalifu yanayoendelea katika nchi ambayo viongozi wako, watawala wako, watumishi wako wanawatenda wananchi, Hayo mambo tukiyaona hivyo tunajua we mama huo mkono wako umeutia hapo, kwa sababu hakuna hatua unayochukua. Watu tunalia, wananchi tunalia, hausikilizi, unasema kwamba umetoa uhuru wa kuongea. Uhuru wa kuongea upi? Mimi sijauona huo uhuru wa kuongea, ndio maana hili nimelileta kwenu. Ni uhuru upi wa kuongea ambao Rais Samia ameutoa kwetu? Kwa sababu tukiongea tunaonekana tunaharibu amani ya nchi. Lakini niongee kitu kimoja. Ingekuwa Rais Samia umetoa uhuru wa kuongea, usingeruhusu Dr. Slaa akamatwe, Mwabukusi akamatwe, Mdude akamatwe. Unaweza ukasema kwamba Rais Samia, unaweza ukajitetea kwamba mimi sikutoa amri wakamatwe hao. Lakini mimi ninavyojua balozi wako kama Dr. Slaa hawezi akakamatwa na askari isipokuwa imetoka amri kutoka kwako, kwa sababu yule ni balozi yule. Kwa tunajua kabisa walivyokamatwa na kukaa siku 7, na hizo taarifa ulikuwa unazijua. Hiyo inaonesha kabisa hilo ni wewe uliyeruhusu wakamatwe. Sasa ni uhuru gani wa kuongea ulioutoa wa kuwakamata watu wanaotoa malalamiko? Na inawezekana unaweza ukaniambia ukasema kwamba walikuwa wanachochea, ni wachochezi. Wewe toka wameanza kuongea walivyokuwa wanaongea, rais ulijitokeza ukatoa tamko gani? Ukaongea nini kutokana na ulivyoruhusu watu waongee? Watu wameongea, wewe ndio ulitakiwa utoe sauti ya mwisho. Kwa mimi napingana na huyo askofu wa kanisa anayesema kwamba uliruhusu watu wajadili kuhusiana na huu mkataba wa bandari. Haukuruhusu, ila uliruhusu kwa sura na picha ya kupongeza na kukubaliana na kila kitu, hata kama ni kibaya, hata kama kina madhara katika kizazi hiki na kizazi kijacho. Wewe ndio unataka tu hayo tu tunayakubali kila kitu unachokipitisha. Wewe rais sio Mungu, wewe sio Mungu. Na wewe tumekuweka hapo kama utakia kuwa unachukua malalamiko na mapendekezo ya wananchi na kwenda kuyafanyia kazi, sio kwanza kuwashika wanaotoa malalamiko na mapendekezo. Ni jinsi gani kifanyike? Uhuru gani wa kuongea? Kule Ngorongoro wananchi wameenda wamefukuzwa kule, wanaongea, wewe upo kimya, unasema umetoa uhuru wa kuongea. Uhuru gani wa kuongea ambao umeutoa? Mimi niseme tu huo mkataba wa bandari huo ambao bado mnaendelea kung'ang'ania na kutaka kuendelea, kwa sababu wananchi ndio wenye sauti ya mwisho, ndio wenye maamuzi kukubaliana na jambo au kulikataa, kwa sababu wananchi ndio mabosi wenu. Wananchi ndio ambao mnatakiwa msikilize kero zao na kwenda kuzifanyia kazi. Sasa mnavyokataa malalamiko ya wananchi, mnavyokataa mapendekezo ya wananchi, mnaweka mapendekezo yenu. Huo sio uhuru wa kuongea, na nyie hamfai kuwa madarakani, inatakiwa mwachie, kwa sababu tuliwaweka huko kama wawakilishi. Kama mmeshindwa kutuwakilisha, basi achieni hizo nafasi. Achieni hizo nafasi, wakae wengine ambao wananchi watawataka wakae pale, kuliko kulazimisha tu mambo. Huo mkataba wa bandari mnatupeleka wapi? Sisi hatuoni faida yoyote. Na wewe Rais Samia, kama una upendo kabisa, kwa nini unachagua tu? Kwa sababu huu mkataba unaongelea Tanzania, hauongelei Tanganyika. Huu mkataba wa bandari unaongelea bandari za Tanzania, sio za Tanganyika. Sasa kwa nini bandari za Zanzibar zinaachwa wakati ile nayo ni sehemu ya Tanzania? Kwa nini zinaachwa? Hapo tunakuwa na maswali na viulizo vingi kwenye ufahamu wetu, kwa sababu kama hiki kitu kingekuwa na faida, wewe rais umetokea Zanzibari, wewe rais ni Mzanzibari, hiki kitu kingekuwa na faida, usingekubali sisi Watanganyika ndo kituletee faida sisi kuliko watu wako. Ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani usingeruhusu hii faida tuipate tu Watanganyika, hii faida ingeenda kule. Kama hiki kitu kina faida, kwa nini ukipeleki Zanzibar? Zanzibar kule ndo iliyozungukwa na bahari pande zote, kuna bandari zote. Kwa nini kule hutaki kwenda kule? Kwa nini unalazimisha kwa Watanganyika? Ni kama sisi ndo unatuonea huruma sana. Hapo tunaona kabisa we rais una nia mbaya na Watanganyika.
Watanganyika umekusudia mabaya, umekusudia kutuuza, kwa sababu kuuza bandari ni kuuza mipaka ya nchi. Ukishamilikisha mipaka ya nchi watu wa nje, hiyo nchi tayari imeuzwa, kwa sababu vitakuwa vinaingizwa vitu hata ambavyo hatuvijui. Wanaweza wakaingiza hata mabomu, wakaingiza vitu kadha wa kadha vya kuangamiza hili taifa, kwa sababu bandari ni sehemu ya mipaka ya nchi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Rais hajaruhusu, hajatoa uhuru wa kuongea. Rais Samia haujatoa uhuru wa kuongea. Haujatoa uhuru wa kuongea, usiwadanganye watu. Rais asidanganye watu kwamba ametoa uhuru wa kuongea. Uhuru uliotoa ni wa kukusifia kwa kila kitu. Uhuru uliotoa ni wa kusema unaupiga mwingi. Tunaona madhara, kodi zinapandishwa. Tuseme kwamba umetoa uhuru wa kuongea. Wanaongea watu, wanachukuliwa hatua, wanafungwa. Wanaongea watu, wanauawa. Huo ndio uhuru wa kuongea? Huo sio uhuru wa kuongea, usitudanganye, hujatoa uhuru wa kuongea.